Na mistari yote pendwa ina ahadi fulani fulani tamtamu, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Mtu mmoja alisema hiyo, hajasoma juu, hajasoma chini, ili alifanya imara agano alilogana. Akasema Mungu, haleluya, Mungu. Unajua kuna mahubiri ambayo mpaka uwe na gari nje kidogo, uwe na gorofa mahali ndio uweze kuhubiri. Imagine mtu ambaye hana hela anasema Mungu afanye agano na maskini na mfukoni hamna hela. Kwa maana yake Mungu anawadharau maskini. Kwa ili Mungu afanye agano na wewe inabidi uwe tajiri. Maana yake Elon Musk Mungu anamuinda afanye naye maagano. Na kuna mtu mmoja hapa hana hela ila ana roho wa Mungu ambaye anamtuma akafanya uinjilisti eti, lakini hana agano na Mungu. Nani aliambiwa? Kwa sababu gani? Walikuwa na shida gani? Mwandishi alikuwa anatibu nini? Hausomi hata mstari wa kwanza, unaanzia mstari wa 13. Utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Na hapo anayesema ni mwenyekiti wa UKWATA, mwenyekiti wa CASFETA wakiwa shuleni, utakuwa kichwa wala utakuwa mkia. Matokeo anakuja Brahman Muhammad Bongonyoro ndiye anayeongoza, wenyewe wote mmekuwa shingo. Kama ingekuwa ahadi ni kukimbiza darasani, ndio kwa kichwa pale. Hizo wa kichwa na mkia kwenye Biblia ilikuwa inamaanisha nini? Rudi mwanzo, kichwa na mkia ilikuwa inamaanisha kitu gani? Tambua maandiko vizuri. Kuwa kichwa ni nini na kuwa mkia? Kuwa kichwa sio kuwa wa kwanza darasani.